Kupokea hii.
Tuna furaha kubwa sana. Mimi nafikiri muona namna ambavyo wana Simba walivyofurahi. Kuona namna tumechukua pointi 6, 3 na 3 6. Bado tunapambana kwenye kundi, tunaangalia mambo mengine yanaendelea.
Wanasema mpinzani mwepesi.
Nani anasema maneno hayo?
Mimi nimesikia nyepe hizo.
Wacha waendelee kusema.
Umepita Insta?
Nasema hivi, wacha waendelee kusema. Sisi kazi yetu tukiona ndani ya familia yetu kuna mnyonge anaonewa, sisi tunalipa.
Kibu amezaliwa
Sisi tumelipa goli kama la jana. Wao kuna mdudu mmoja hivi wanawaambiaga siku zote, kuna mdudu anaitwa mdudu chungu, unamjua?
Sijui.
Mdudu chungu kazi yake kuna mambo anabimbiliza bimbiliza hivi. Kwa hiyo
Mambo gani yanabembeleza? Mambo gani?
Yes kaka.
Sawa. Unakiri kwamba mpinzani wa leo alikuwa mgumu na sio mwepesi kama ambavyo watani wenu wanazungumza?
Yes. Mpinzani alikuwa mgumu na siku zote nasema mtu anashiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika hatua ya makundi lazima muheshimu. Timu zilianza zaidi ya 58, zimebaki timu 16 kwenye makundi. Waarabu hapo huwezi kusema mpinzani alikuwa mwepesi. First half unaona tulicheza vizuri, timu kakosa magoli. Second half Waarabu wakaja wakabadilika, game ikawa ngumu zaidi, lakini sisi tuna wapiganaji. Wachezaji kila wakizungumza, wakipambana wanasikia jambo la ubaya ubwela anatakia nini, watu wanatamani ushindi. Tunapongeza sana wachezaji wetu kwa sababu wameonyesha wanajeshi ni watu wamepambana mwanzo mwisho.
Sawa sawa. Unakiri mnashinda kiugumu?
Ndio mpira, mpira huwezi kushinda kiwepesi. Mpira huwezi kushinda kiwepesi.
Hamfungi magoli mengi inavyosema.
Hususan mafahali wawili wakikutana. Leo kama nilivyozungumza awali, hawa wameshakuwa wa mabingwa mara 4 katika mashindano ya shirikisho. Huwezi ukawachukulia poa tu. Kwa hiyo kimsingi lazima tuwapongeze wachezaji wetu, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri.
Sawa sawa. Mimi nikutakie kila la heri.
Nataka nikuulize swali.
Asante. Nami ni
Nataka nikuulize swali.
Bana mmoja swali.
Safu ya striker ya Simba inaonyesha kusuasua. Hii mechi ya pili, mechi ya kwanza goli imepata kwa penalti kafunga Ahoua. Leo hii anakwenda kufunga Kibu Denis. Safu ya ushambuliaji ma striker inaonyesha kudrei. Vipi kuhusiana na hapo? Unazungumziaje?
Bana mdau huyo. Huyo mdau.
safu ya ushambuliaji wa Simba ni wazuri, wanapambana vizuri. Ndio safu ambayo pekee kwenye NBC League wana magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote. Lazima ujue kwamba kuna muda mwingine unakutana na mpinzani mgumu. Leo nenda kaangalia katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Tuna pointi 6, tuna goli 4. Huwezi ukazungumza kwamba safu yetu si safu nzuri. Isipokuwa mwalimu anahitaji kufanya marekebisho ili kuona namna yale makosa sasa yanakuwa mazuri na tuendelee kupata magoli.
Hii ndio Simba mlikuwa mnaitaka.
Inaendelea kuwa, inaendelea kuwa.
Hapa bado?
Inaendelea kuwa shehe.
Hapa bado?
Inaendelea kuwa.
Au tayari ishafika?
Waambie.
Waambie wewe.
Waambie kule.
Waambie wewe. Wewe waambie nisaidie.
Waambie.
Kisugu asante.
Asante sana. Vipi?
Bwana Kisugu, tuongee bwana kuhusiana na kidogo tu, malizia tu dakika mbili.
Ataongea huyu.
Tunamalizia mimi na wewe, tunakutaka wewe. Tuzungumzie kuhusiana na fitness ya Simba. Siku hadi siku inaonekana inaendelea kushuka kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwako hii unalizungumzia?
Mimi nafikiri mtazamo wako. Mimi siwezi kukataa kama mtangazaji mtazamo wako. Lakini Simba tuko vizuri kwa sababu leo nazungumza tuna pointi 6 katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Sio vizuri. Kwa hiyo unapokwenda kuzungumza kwamba Simba fitness yako haiko sawa, sijui nini umelenga.
Maana kocha katika press aliongea jambo hilo, alisema bado Simba wana ule uchanga wa na kombe kama hili. Kwa hiyo inamaanisha fitness ya Simba.
Kuna fitness na uchanga ni vitu viwili tofauti. Nafikiri yeye alikuwa anamzungumzia huwa anamjibia namna ambavyo alivyo logo wake na namna ambavyo anavyofanyaje, alivyofanya. Lakini fitness ya Simba iko vizuri, mimi naamini iko vizuri.
Kwa hiyo naamini kabisa ipo vizuri, lakini tukiangalia ndio maana Simba na kocha wa Simba anafanya rotation bado kutokana na fitness anayoitaka kwa mchezaji.
Yes. Yes. Simba tumesajili wachezaji 28. Kila mchezaji ana haki ya kupewa nafasi. Mwalimu akimuona kwamba huyu kumpa nafasi, anampa, akimuona huyu kumpa nafasi, anampa. Sababu situation katika timu ni jambo la kawaida mtangazaji. Kwa hiyo huwezi kusema kwa sababu mwalimu anafanya rotation unahisi kwamba labda mwalimu kwa sababu ya physical fitness. No, so fitness. Mwalimu anafanya kwa sababu anaangalia mchezo wetu unahitaji nini katika game approach yake. Nani atoke, nani aingie, nini kitaweza kuna nini.
Lakini tukitazama wenzenu wanahesabu za vidole. Kwako wewe unawazungumziaje watani wenzenu?
Braza, sisi tuna furaha Simba yetu imeshinda. Achana na bali na watu wengine. Yaani wewe hutaki kuzungumzia goli la Kibu Denis. Yaani leo hutaki kuzungumzia goli la Kibu Denis. Hutaki kumzungumzia Kibu Denis kwenye mechi moja international game, anakwenda kufunga goli 2, anaisababisha timu yake kupata point 3.
Tunakuja huko.
Unapoona hapo pagumu unakwenda kuzungumzia wenzenu. Wenzenu watajibiwa na wenzenu.
Unabidi wape ushauri. Unabidi wape ushauri.
Ushauri wangu kikubwa mimi nawaambia kwamba waendelee kubweteka wapoteze mechi.
Sababu ni mashindano ya kimataifa, lazima tuwe pamoja.
Nasema hivi, Waendelee kubweteka, wapoteze mechi, nenda kaambia Kisugu ndo kawashauri hivyo.
Hilo ndo la msingi.
Lakini mechi inayofuata watani zenu hapo uwanja wa KMC pale wanacheza dhidi ya Mashujaa, unazungumziaje swala hilo?
Siwezi kuwazungumzia wao wenyewe, ndio watajizungumzia. Sisi tuna furaha ushindi wetu.
Wamekuja magetoni hapo.
Sisi tunazungumzia ushindi tuliopata leo. Swala la watu wengine sisi hatuna nafasi ya kulifanyaje.
Kusema
Mechi ya leo mmeshinda kwa Mkapa na ni mechi ambayo ilikuwa ngumu, mkamwita kwamba huyu anagawa utamu.
ndio
Vipi utamu wa leo mmeuona?
Ameendelea kugawa. Kumbe ukikaa pale juu raha inazidi kuongezeka shekhe. Umeona namna ambavyo wana Simba walivyofurahi. Lakini mimi niwaambie tu wana Simba, niwapongeze sana mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo wanavyoonyesha ubora wa kuja kuisupport timu yao. Kimsingi hawakukata tamaa, wameshangilia timu yao mwanzo mwisho. Tumepata na niwaambie tu wana Simba, tusiendelee kukata tamaa, tuendelee kusupport wachezaji wetu, wataendelea kupambana jasho na damu ili kuhakikisha mambo ya Simba, jambo la Simba linakwenda sawa sawa.
yanaenda vizuri ya.
Shukrani Kisugu.
Asante sana.
Kinachoendelea huko ndani. Bwana mzee, mambo vipi?
Poa bwana, vipi?
Pole na mchezo.
Ah, asante bwana, ndo mchezo.
Hivi ulipotoka nyumbani ulitegemea matokeo ya namna hii ya sare 1-1 kama watani wenzio?
Hapana, hapana. Nilichotegemea ni kushinda.
Kipi kimewaangusha katika mchezo wa leo?
Leo siwezi kumlaumu mchezaji mmoja mmoja, timu nzima leo imecheza chini ya kiwango sana. Imecheza chini ya kiwango sana.
Kwa yule ubaya ubwela sasa hivi haufanyi kazi kabisa.
Hapana, ubaya upo pale pale. Upo pale pale tu.
Shida nini matokeo mabovu?
Hakuna matokeo mabovu.
Si hayo unaona mbele upo nyumbani umesuluhu.
Sio matokeo mabovu. Kusuluhu sio matokeo, ni sehemu ya matokeo. Sio matokeo mabovu.
Lakini
Muhimu pointi moja. Hata pointi moja inatosha kwetu.
pointi moja wakati upo uwanja nyumbani unabidi pointi 3.
Tutashinda ugenini, tutashinda ugenini pia.
Kwa kiwango hiki una mategemeo baada ya kushinda?
Bado. Mimi na imani na timu yangu.
Hauoni kabisa uende robo finali mwaka huu?
Naenda kwa vyovyote vile. Ubaya ubwela ujaje hivi hivi. Tutafanya huko huko kwao. Amini.
Kocha sio tatizo.
Hakuna tatizo cha kocha. Kocha hachezi pale, wachezaji wako uwanjani. Hamna tatizo.
Viongozi?
Viongozi hawana shida. Mimi naamini timu yangu tutashinda ugenini. Tutashinda pia. Sio kinyonge, sio kinyonge. Sasa tutafanya nini? Ndio timu yetu, lakini sio kinyonge. Sio kinyonge, kinyonge hatukubaliana na haya matokeo, lakini hapana, sielewa.
Naona upo sawa kabisa ndugu yangu.
Niko sawa, niko sawa mwanangu, natosha, niko sawa.
Upo sawa kabisa.
Niko sawa.
Naona upo sawa kabisa.
Poa mwanangu, natosha, natosha mtu wangu, natosha.
Tuzungumzie tu kidogo kuhusiana na performance ya mchezaji mmoja mmoja. Tunamuona leo Jean Charles Ahoua ameweza kutoka, na pia tunamuona Fabrice Ngoma ameendelea kucheza lakini hajaonyesha kiwango bora mpaka muda huu.
Hapana, siwezi kujua kinawasibu kitu gani, lakini ndo mpira.
Hauoni watani zenu wanaingilia jambo kwa namna yake?
Hapana. Hapana, siamini.
Sababu wao wamesuluhu jana, nyewe leo mnasuluhu.
Hapana, siamini.
Ila
Siamini, ni matokeo tu. Ni matokeo upande wetu leo hayakuwa mazuri. Sio mbaya tukipata pointi moja.
sio mbaya.
Sio mbaya.
Poa mwanangu.